Viwe kila siku vinawatangaza wao tu, wakiongea wanatajwa wao tu, wanaona wameikosoa serikali au wamemkosoa waziri fulani. Si ujanja. Ujanja ni kuwa mzalendo katika taifa lako. Ujanja ni kuisapoti serikali yako. Ujanja ni kushikamana. Wizara hii ya nishati ni ngeni, wakurugenzi wa bodi wapya, waziri mpya, mkurugenzi wa TANESCO mpya. Leo hii wanatokea wabunge fulani wanaundia eti tume, eti undiwa tume TANESCO. TANESCO ipi? Lakini naenda mbali zaidi, nawatolea mfano Japani ile. Japani mnayojua ni nchi kama Japani ina miaka 35, 31, sorry, ina miaka 31 umeme haujawahi kukatika. Lakini ndani ya miaka 31, nyuma ya miaka 31 ilikuwa ni vurugu. Na vurugu ile ilikuwa inapatikana wapi? Walikuwa wanajipanga kutokukatika umeme.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Tibu unapambana mpaka unakuwa na afya njema. Sasa nyinyi hata kukatika hutaki. Mkisimama iundwe tume, tume ipi? Pua. Pua kabisa. Leo hii tunajivunia miradi ya huyu mama. Niwatolee mfano. Bwawa la Mwalimu Nyerere lile kuna megawati 2115 tunazozitarajia, 2115 megawati, huko asilimia 95 kukamilika mradi. Sasa hii ni changamoto kubwa. Ubungo pale Terminal 3, Ubungo Terminal 3 tuna megawati 112 tayari asilimia 90 megawati tumeshapita Ubungo hili. Tunakwenda upanuzi wa Kinyerezi Terminal 1 tuna megawati 185. Kinyerezi ile Terminal 1 tuna megawati 185. Kishapu sola tuna megawati 150. Pale Kishapu sola tuna megawati 150. Lakini tukienda mbali zaidi, hivi vyote vinahitajika, vinahitaji nguvu na power ya wabunge kuwa support hawa. Mimi nilizani inaundwa tume ya kuiambia Wizara ya Nishati tuko pamoja, tushirikiane hili liende. Wizara ya Elimu tuko pamoja, hili liende. Wizara ya Vijana na Kazi tuko pamoja, hili liende. Lakini tusiende katika mifumo mibovu, tusifike huko. Kwa hiyo nimetaka kuyasema haya kwa faida kwanza ya taifa letu, tusifike huko. Tuwaombe wabunge na bunge tukufu, tuombe sana wabunge wa chama tawala, ifike mahala waone aibu kumpa mtu, na ni baadhi tu na wanajijua, wako wanne watano mwenda, waone aibu. Ifike wakati kumpigia mtu yena yena au kumpa mtu mkono au kumchekea wakati uungi mkono serikali yake. We umeumbwa binadamu gani wewe? Ukimwona Mheshimiwa Rais tuko pamoja, mama unaupiga. Ukiingia mule ndani unamshika shati waziri wake. Ufai, tuwaundie tume, mmefeli. Kwani usikae naye kikao pembeni ukamweleza mipango? Vyote vinashindikana. Ni aibu. Kwa hiyo tumeyasema haya na tunaliomba tu bunge letu tukufu kwamba ifike mahala tujue Mungu ameweka mikono yake miwili katika nchi hii. Asitokee mtu akataka kuukata mmoja. Sisi hatutakubaliana na hilo, tutatoka. Si wengine hatuna hata shida vyeo. Mimi cheo changu nilichokuwa nacho ni kikubwa mno, hamna mtu anacho hapa. Cheo nilichokuwa nacho mimi nchi hii Hamna mtu anacho, hamna. Nyie wote mnajua cheo nilichokuwa nacho mimi, au hamjui nyinyi? Hamjui? Afya njema. Hakuna cheo kikubwa kama afya. Ndio cheo cha mwisho iko hapa duniani. Hivi vyeo vingine vyote tunaviacha hapa. Na hii tu ni watu kuwa na hofu. Huyu waziri huyu akishaini huyu atakuja kutusua huyu, anaweza kaja kuwa rais huyu. Huyu anaweza kaja kuwa waziri mkuu huyu, atatusumbua sana. Hofu ya nini? Itengeneze kesho yako. Na kesho inatengenezwa kwa kauli nzuri maridhawa kutoka mdomoni mwako. Tusitengeneze hofu, mijadala ya kihuni kihuni tu. Watanzania wengi wanaliamini bunge letu, wanaamini, wanasapoti kazi za mawaziri, wanaiamini, wanasapoti kazi ya Mheshimiwa Rais. Tuache hayo mambo, tuwe watu wazima, tukue, tukue. Huyu mama anapambana kutwa, anapanda ndege kutuombea. Jamani, elimu tunaona sasa hivi kila kata, umeme sasa hivi wa nchi hii unaenda mpaka vijijini na mpaka kwenye vitongoji. Hata hilo nalo hatushukuru. Kwa hiyo habari watakuwa wameipata kwamba tunaomba wananchi tu, vijana wengine tukiongea tunaongea kwa niaba ya, ujumbe uwafikie ya kwamba tunawaomba waisapoti serikali. Ile nia yao na ile kauli yao, huyu wa mpito ishashindikana. Mama sasa hivi ana mpira anaocheza hujawahi kutokea duniani, hamna, ni one against one. Twendeni naye, tushirikiane naye. Yaliyopita si ndwele, mlichokiamini hakipo. Kama ulipanga wiki ijayo utapata hela ujenge gorofa, imeshindikana, lakini una kiwanja, jenga hata nyumba ya udongo, ndio yako hiyo. Kwa hiyo nikasema nije niwaambie hapa, na nikasema nije niliseme hapa, sisi tunamuunga mkono huyu mama, pamoja tuko naye, lakini kikubwa zaidi niseme tu kwamba wale wenye mdomo mdomo, mama anawajua, hebu watulie, wamsapoti tu, hamna jinsi, ndio rais wetu. Waache kuwavuta kasi mawaziri, wanawashika mashati mno, wamekazana umeme umeme kama madodoki madodoki tu. Wabaki katika mstari wa kulinda heshima ya bunge, heshima zao, ili hata siku ya mwisho wakistaafu au wakitoka kwenye kiti chao wakumbukwe kwa kauli zao maridhawa na kauli za kulitetea taifa hili. Dhumuni ya kuzungumza haya sisi ni kumpongeza mama kwa safari zake, lakini kikubwa zaidi ni kukataa kukwamishwa kwa juhudi na harakati za maendeleo kwa faida ya taifa hili. Sisi ni raia, sisi ni wasanii, lakini sisi vile vile ni kundi mojawapo la viongozi wa Mama Ongea na Mwanao, lakini vile vile ni wazalendo katika taifa hili. Kwa hiyo kama tuna uzalendo katika taifa hili, mimi nadhani tuna haki ya kuzungumza na kusema kwamba hatutaki kurudishwa nyuma. Hayo makundi yenu, vurugu zenu, hatutakubali kurudishwa nyuma.
NewVisionVTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12 na nusu asubuhi mpaka saa 11 na nusu jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.